Welcome to the Present Truth Ministries and experience wonderful educative studies on healthful living, dealing with Islamic faith, Bible studies, Bible prophecy, and many other Present Truth messages for the last days.
Ningependa tupate ombi alafu tuweze kufundisha watu wapate kusikia ujumbe wa Yesu Kristo. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunalishukuru na kulihimidi jina lako kwa sababu unastahili sifa zote na utukufu. Jioni nyingine njema umetujalia nafasi ya kuweza kuingia viwanjani na kuweza kuleta neno lako, mapenzi yako yatimizwe. Tunaomba Bwana, tunapoanza kuwa pamoja nasi hata tamati yake, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Baada ya kupata ombi kama ilivyo ada ya Biblia, tena tunaingia katika mafundisho ya jioni ya leo, ili wakaaji wa Malaa wapate kusikia sauti yake Mwenyezi Mungu vile inavyokuwa na anavyotufundisha, ili watu wa Mungu wapate kuishi maisha ambayo yako sawa. Hivyo basi tunaingia katika maandiko matakatifu kwa sababu Mungu mwenyewe ameandika kitabu cha Biblia ili watu wakapate kufahamu na kuelewa na kujifundisha na kuacha njia zao mbaya na wamtazame Yesu Kristo. Maana Yesu Kristo amekuja duniani ili wanadamu waweze kupata ukombozi, uzima wa milele. Maandiko yanasema unapatikana katika Yesu Kristo, si mwingine awaye yote, bali ni kwa Yesu Kristo. Hivyo utakavyomwamini Yesu Kristo, maisha yako yatakuwa katika usalama, lakini utakapomkataa Yesu Kristo huwezi ukapata uzima wa milele. Na kwa sababu hiyo maandiko yanasema ghadhabu ya Mungu itakuwa inakalia mtu awaye yote kama yule ambaye atamkataa Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hiyo siku nyingine hii ya leo ni vizuri tupate kuingia katika maandiko ili tupate kusikia ujumbe wake, anatuelimisha vipi na angependa watu wake waweze kuishi maisha namna gani. Na leo hii ningependa nipate kukufundisha kitu kimoja, umuhimu wa kifo cha Yesu msalabani ulileta nini katika maisha yetu, na yule ambaye atakataa kifo cha Yesu msalabani hatima yake itakuwa nini? Na hapa tunasoma vitabu jameni, si mambo ya porojo. Kwa hivyo sije kusikia kitabu kimesoma ukasema ah, yule bwana katuingilia, ah, yule bwana anatukana. Hapana, tunasoma vitabu vipate kutuweka wazi na kuelewa. Mfano Wakorintho wa kwanza 1:18, hiyo ni mfano napeana. Tunaangalia umuhimu wa kifo cha Yesu msalabani. Kama utakikubali basi utakuwa namna gani, na kama utakataa kwamba Yesu hajafa msalabani, hatima yako itakuwa ni gani? Wakorintho wa kwanza 1:18 inasema namna gani?
Inasema Biblia, kwa sababu neno la msalaba.
Sawa. Na usikilize vizuri hapa, mkaaji wa Malaa, maandiko hayajazungumzia mbao ya msalaba ama alama ya msalaba. Mwalimu wangu, tuelewane. Biblia inazungumzia kitu gani, mwalimu wangu?
Inasema kwa sababu neno la msalaba,
The word of the cross.
Neno la msalaba
Maandiko yanasema neno la msalaba ni nini?
kwa hao wanaopotea Ni upuzi,
Kwa hiyo kuna mtu ambaye akisikia neno la msalaba likitajwa, yeye anaona ah, hii ni upuzi tu, alinisaidii. Maandiko yakazungumza, anasema neno la msalaba kwa wale ambao wanapotea ni upuzi, lakini
kwetu sisi tunaookolewa Ni nguvu ya Mungu.
ni nini? Hiyo ndio utamu wa maandiko matakatifu, kwamba neno la msalaba si mbao ya msalaba ama chuma ya msalaba ama ishara ya msalaba. Hapana, maandiko yanazungumzia neno la msalaba kwa hao wanaopotea ni upuzi. Maana kuna hatari ukipata mtu anang'ang'ana na kambaa kwa msalaba, anasema bado ako pale, sijui anang'ang'ana nako. Hapana, sio hivyo. Maandiko yanazungumzia kuhusu neno la msalaba na kazi ambayo Yesu Kristo Alifanya katika huduma yake. Maandiko anasema neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa, maandiko anasema ni nguvu ya Mungu. Ina maana kuna watu ambao watakuwa na hali tofauti tofauti ya kukataa kifo cha Yesu ama shughuli ambayo Yesu alifanya pale msalabani. Mmoja alikuwa ni kama nani, na ambaye pia kuna watu kama hao hata hapa Malaa. Mwalimu wangu, nisomee Mathayo 16 anza aya yake ni 21.
Naam.
Sikiliza andiko kama hiyo.
Mathayo 16.
Tunaangalia umuhimu wa kifo cha Yesu msalabani ulileta nini katika maisha ya wanadamu, na kama utakataa vile utakuwa. Soma.
Inasema Mathayo,
Ehe, 16:21.
tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu na makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Sawa. Ehe, sawa. Ehe, hey. Ehe, na waandishi. Hey. Kwa hiyo Yesu anazungumza, anasema ataenda Yerusalemu, na huko Yerusalemu atapata mateso mengi kwa wakuu na makuhani na waandishi, na maandiko anasema na kuuawa, alafu siku ya tatu Yesu anasema atafufuka. Sasa kuna bwana mmoja alikuwa pale ambaye alikuwa na akili kama za wengine wako hapa Malaa, alikataa kifo cha Yesu msalabani. Jamaa huyo anaitwa Petro. Petro akafanya kitu gani? Soma mwalimu.
Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata.
Hey. Akisema nini? Anamwambia asha Bwana. Soma.
Akageuka akamwambia Petro,
Yaani maneno ya Petro kwa kusema kwamba hayo hayatakupata, hutakufa msalabani. Yesu akageuka akamwangalia Petro akamwambia kitu gani?
nenda nyuma yangu Shetani,
Kwa hivyo kwa Petro kukataa kwamba Yesu hatauawa msalabani, Yesu alimwambia namna gani mwalimu wangu?
nenda nyuma yangu Shetani, kwa kuwa inasema u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu
Sawa. Hey. Sawa. Anamwambia huyawazi yaliyo ya Mungu, Kwa hivyo mwanadamu atakapokataa kifo cha Yesu msalabani, oh, Yesu hakusulubiwa, Yesu hajafa msalabani, mtu kama huyo, maandiko yanasema shetani anamkalia, maana anapinga kifo cha Yesu msalabani na hataki kufundisha watu wapate kuelewa wokovu ama shughuli ambayo ilifanyika msalabani ilikuwa namna gani.
bali ya wanadamu.
Yesu akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, maana ukikwazo kwangu, kwa sababu ya watu ya Mungu bali ya wanadamu. Kwa hiyo Petro akaanza kupinga kifo cha Yesu pale msalabani, na kifo cha Yesu msalabani haikukuwa ni kitu ya ati kukaa chini kama inaitwanga concert ama skit, mwalimu wangu, drama ile, ati sasa wewe fanya hivi, sijui fanya hivi. Haikuwa hivyo, ni kitu ambacho kilikuwa na umuhimu mkubwa katika maisha yetu. Kwa sababu gani? Nisomee kitabu mwalimu wangu, kitabu cha Luka 24, soma andiko lake ni la 44 na uteremke nalo polepole tu, watu wa Mungu akapate kuelewa. Soma mwalimu.
Inasema, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa
Sawa. Ehe. Sawa. Ehe. Anasema ni lazima atimizwe yote niliyoandikiwa wapi?
katika Torati ya Musa
Kumbe katika Torati ya Musa kuna maneno ambayo yaliandikwa kuhusu Yesu Kristo na kifo chake. Anasema katika Torati ya Musa na anasema hata katika manabii na akasema mpaka Zaburi.
na katika manabii na Zaburi.
Soma.
Ndipo akawafunulia akili zao
Yesu akawafunulia akili zao.
wapate kuelewa na maandiko.
Kwa hivyo aliyofunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko, kwamba wakiangalia maandiko wajue Torati ya Musa imezungumzia kifo cha Yesu, waangalie wajue manabii, wajue pia Zaburi imezungumzia kifo cha Yesu. Lakini hapa Malaa saa hii kuna watu wanasema Yesu hakufa msalabani. Sasa tunashindwa huwa wanasoma kitabu gani? Maana Biblia mwalimu wangu na vitabu vingine vyote, hata Qur'ani inakubali Yesu amekufa wapi?
Imekubali Yesu alikufa msalabani.
Sasa yule ambaye anakataa Yesu hajakufa msalabani anasoma kitabu gani? Hiyo ndio swali lazima tujiulize, wakaaji wa Malaa, mwalimu wangu.
Naam.
Maana Yesu amesema katika Torati, katika manabii, katika Zaburi. Sasa kibarua ni chepesi mwalimu wangu.
Naam.
Tuingie katika vitabu tuangalie. Kitabu cha kwanza tunaingia katika Torati ya Musa. Je, amezungumzia kuhusu kifo cha Yesu kivipi?
Mwalimu wangu uko tayari eh? Hesabu 21 mstari wake ni wa 8, soma.
21:8. Hesabu
Naitwa the book of Numbers.
Inasema,
Naam.
Inasema Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa
Sawa. Alafu yeyote atakayeumwa na nyoka, wale ambao Mungu alikuwa amewaletea wana wa Israeli, atakapotazama ile nyoka ya shaba na yeyote ambaye alikuwa anakataa alikuwa anaangamia, anakufa.
aitazamapo ataishi.
Sasa andiko hili, maana Yesu amesema habari zake katika Torati zipo. Andiko hili la Musa kuweka nyoka ya shaba lilikuwa linamlenga nani? Ndio tujue ukweli wa maandiko. Mwalimu wangu, Yohana 3:14 inasema namna gani?
Naam. Inasema na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani.
Unajua kuna watu hapa Malawi wamedanganyika, Yesu akufa msalabani, wamedanganywa na hiyo dhana, lakini tumekuja kuonyesha ukweli wa maandiko.
Kabisa.
Yesu anasema kama vile Musa alivyofanya nini?
Kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
Sawa, hivyo hivyo. Ehe. Hey. Kwa hivyo jambo ambalo Mungu alimweleza Musa jangwani, mwalimu wangu, lilikuwa linamlenga nani?
Naam. Yesu.
Hiyo si ni Biblia umesoma?
Kabisa.
Kuna mtu anaweza kukuja akasema Malai Yesu hajakufa msalabani. Ako wapi tumuone leo hii? Leo hii mtu ambaye anasema Yesu hakufa msalabani aje tumuone, maana vitabu viko wazi. Yesu amekufa msalabani ili watu wapate uzima wa milele, wapate wokovu. Sasa malaya hii, kuna yeyote anaweza pinga Yesu hakufa msalabani? Akuje tumuone na atoe maandiko, mwalimu wangu. Hiyo ni andiko la kwanza. Yesu akasema hata manabii walizungumza ama walitabiri kifo chake msalabani. Swali, manabii walitabiri aje? Mwalimu wangu uko tayari eh? Isaya, nipe Isaya 52 ama ni 53 sijui.
53.
53:12, soma hiyo.
52 balaa. Isaia 53.
Naam.
Inasema kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu.
Ile waya, sikiliza. Ile waya iko pale, ichukue uangalie kama hii umefunga tena. Unaweza kuwa umefunga kwa chini. Chukua ile uangalie kama wewe jaribu waya kwanza. Sana bora.
Isaia
Isaya 53:12.
Isaia 53:12 Biblia inasema hivi.
Ehe.
Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake atakufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao.
Ndio. Ehe. Sawa. Alafu Hey, kwa hivyo maandiko yanasema kuna huyu ambaye alihesabiwa pamoja na wakosao, ambaye aligawanywa nyara, mwalimu wangu. Sasa huyu ambaye alihesabiwa pamoja na wakosao, maandiko tunachunguza Biblia vizuri ili tuone mtu ambaye anasema malai Yesu akufa ajitokeze tumuone, sio porojo. Wewe unajua unaingilia dini yetu, wewe unajua ule ni offshoot, wewe unajua tunaenda kwa OCS. OCS hata kusaidia na maandiko. Angalia maandiko, maana tukienda kwa OCS tutaweka tu Biblia chini, tumwangalie OCS, angalia andiko hili na hii na hii, tumetukana wapi? Ipatikane kumbe Biblia iko sawa. Endeni mkahubiri, tunaendelea kuhubiri watu wa Malawi wapate uzima. Amina mtumishi.
Amina.
Kwa hivyo tunaangalia huyu ambaye anahesabia pamoja na waasi katika Isaya ilikuwa inamlenga nani? Kitabu cha Marko, mwalimu wangu, 15, nipe andiko lake la 27.
Inasema
Sawa.
Na pamoja na yeye walisulubishwa wanyang'anyi wawili,
Hey, pamoja na yeye walisulubishwa wanyang'anyi wawili,
mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto.
alafu Soma.
Basi andiko likatimizwa linenalo,
Andiko likatimizwa linenalo.
alihesabiwa pamoja na waasi.
Kwa hivyo andiko linakuja kutimia kwa huyu ambaye alihesabiwa pamoja na kina nani, mwalimu wangu?
Waasi.
Sasa huyu ambaye alihesabiwa pamoja na waasi alikuwa ni nani? Aya 31 hapo.
31 inasema ndani ya maandiko matakatifu inasema kadhalika na wakuu Na makuhani wakamdhihaki.
Sawa. Hey, hey, Wakuu na makuhani. Unajua makuhani akina nani mwalimu wangu? Wale viongozi. Wakuu na makuhani wakavaa nini?
Wakamdhihaki wao kwa wao.
Wayahudi hao mwalimu wangu wakamdhihaki wao kwa wao.
Wayahudi hatari, nasema pamoja na waandishi wakisema.
Hata saa hii Wayahudi bado hao makuhani hao. Mimi ndio kusema.
Sawa.
Kama mimi sijasema, hao watu msiwasikilize. Wako tu makuhani.
Wayahudi hawa.
Soma mwalimu wangu.
Hatari sana. Inasema wakamdhihaki wao kwa wao pamoja na waandishi wakisema.
Wakisema nini?
Aliponya watu wengine.
Wanamdhihaki wanasema huyu Yesu si aliponya watu wengine, Kwani kama aliponya watu wengine na hata akafufua Lazaro, hawezi akajiponya mwenyewe?
hawezi kujiponya mwenyewe. Kristo mfalme wa Israeli na ashuke sasa msalabani.
Kristo Kwa hivyo maandiko yanatangaza yule ambaye alikuwa msalabani alikuwa ni nani mwalimu wangu?
Kristo Yesu.
Lakini kuna wengine wanasema hapana, hakuwa Yesu, alikuwa mtu mwingine alibabaishwa akawekwa pale. Tunawasubiri watu kama hao. Kwa hivyo maandiko yako wazi kwamba Yesu amekufa msalabani, wala hakuna mtu anaweza akapinga, na kama yuko anakaribishwa kuja pinge kwa hoja, mwalimu wangu sio kwa kusema ati nimekupatia mambo mawili uache kuhubiri ama vurugu.
kabisa,
Vurugu gani? Ni maandiko na hoja. Hiyo ndio kitu inahitajika katika viwanja. Sisi tumetoa maandiko, Yesu amekufa msalabani, mwalimu wangu.
Naam.
Na andiko likasema hata Zaburi amenena habari za Yesu kwamba atakufa msalabani. Swali, alinena wapi? 22:18 kitabu cha Zaburi.
Zaburi 22:18. Biblia inasema
ujumbe wa malaika watatu mwalimu wangu si wa watu waoga ama watu wanyonge ati utaenda washtue tu mara moja na wapotee.
kabisa kabisa,
Hapana, Hakuna kitu kama hiyo.
wakuje mkia.
Ujumbe wa malaika watatu ndio wa ujasiri kama ambao Yesu alihubiri mwalimu wangu.
Naam.
Yesu alipiga ujumbe bwana miaka 3, wakasema huyu kwa msalaba, wakasulubisha yeye. Akina mitume wamehubiri ujumbe wa Yesu, ujumbe wa malaika watatu. Akina Petro mwalimu wangu waliishia wapi? Msalabani, kichwa chini Akina Paulo waliishia wapi?
kabisa.
Kukatwa vichwa. Akina Filipo waliishia wapi? Nyama iliishia kwa barabara hapa Ethiopia. Akina Tomaso alidungadungwa na mishale, ati anaambia kataa imani ya Yesu, akasema mimi siamini kama naweza kataa imani ya Yesu. Tomaso wakaanza kulenga shabaha kwa mwili wake, pa pa pa, mishale mangi ato nyango mangi kalata mindo, yani mtumishi akakaa kama porcupine mangi ikamdunga dunga kwa kuhubiri ujumbe wa malaika watatu mwalimu wangu.
mangi
Lakini saa hii watu wanataka kuhubiri ujumbe wa malaika watatu, alafu ukimaliza uende upatiwe juice gani na nani? Ujumbe huu unakata. Maandiko anasema habari za Mwenyezi Mungu mwalimu wangu, ama neno la Mungu ni kama upanga ukataa wapi mwalimu wangu?
Ukuwili.
Unakata nje na wapi?
Na ndani.
Usikilize hiyo. Yesu anataka watu wapate kuhubiriwa waelewe uzuri. Soma andiko mtumishi.
Zaburi Zaburi.
22:18. Tunapojiandaa kwa kipindi cha sinema. Leo ni moto. Jana tulikuwa tunaacha tu. Leo ni moto. Soma mtumishi.
Inasema hivi. Wanagawanya nguo zangu.
Sawa.
Na vazi langu wanalipigia kura.
Kwa hivyo wanagawanya nguo zangu na vazi lake wanalipigia kura. Sasa hatujajua mahali popote kama kuna sehemu yoyote ambayo mavazi ya mtumishi wa Mungu Daudi yalipigiwa kura na yakagawanywa. Hatujaiona mwalimu wangu. Ila andiko hili kuna yule ambaye linamlenga. Lilikuwa linamlenga nani? Mathayo 27. Nipe andiko lake la 35 mwalimu wangu.
Mathayo 27. Mstari wake ni wa 35.
Soma mtumishi.
Inasema Biblia. Walipokwisha kumsulubisha, waligawa mavazi yake, wakalipigia kura.
Walipokwisha kumsulubisha, Sawa.
Ili litimie neno lililonenwa na nabii.
Litimie neno lililonenwa na nabii.
Waligawa nguo zangu kati yao, na juu ya vazi langu walipiga kura.
Sawa. Kwa hivyo hoja hii yote ilikuwa inatimia kwa Yesu Kristo. Sasa maandiko yako wazi hivi. Lazima uelewe kwamba Yesu amekufa msalabani, na andiko likasema habari ama neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, bali kwetu tunaokolewa ni nguvu za Mungu. Kwa wanaopotea ni upuzi tu, mwalimu wangu.
Naam.
Sasa neno linasema namna gani? Nipo 15:3 kitabu cha Wakorintho wa kwanza
Wakorintho wa kwanza 15:3.
3.
Inasema hivi.
Unajua ujumbe wa Yesu Kristo, Yesu amesema mwalimu wangu, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowafundisha ninyi. Na tazama niko nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Lakini wale ambao tuko na ujumbe wa Yesu Kristo, mwalimu wangu, wale ambao tuko na ujumbe wa kweli, tukalala tukajifunika duvet, tukalala tukang'orota, watu watajuaje ujumbe?
Naam.
Watajuaje malai? Watafahamuje? Kama watatokea watumishi wa Mungu watakuja kufundisha, watajuaje?
Naam.
Ndio sababu lazima tuvumiliane tu, watu wapate ujumbe, ili tusije tukapigwa viboko siku ya mwisho.
Kabisa.
Kama unasikiza ukiwa nyumbani, andika andiko hili usome ukiwa hapo. Ezekieli 3 anzia 17 ama Ezekieli 33 anzia mstari wa 17, usome andiko hilo. Soma andiko sasa, mtumishi, tuendelee.
Wakorintho wa kwanza 15:3, Biblia Takatifu inasema hivi, inasema kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko.
15:3. Hey, ndio. Inasemaje? Sawa. Hey. Ehe. Sawa. Kumbe ni maandiko anasema Kristo alikufa kwa ajili ya nini, mwalimu wangu?
Dhambi zetu, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko.
Endelea. Na ya kuwa Kristo alizikwa kama. Kwa hivyo ni maandiko ndio anasema Yesu alikufa na akazikwa na akafufuka siku ya ngapi, mwalimu wangu?
Ya tatu.
Sasa tunaingia katika maandiko. Je, kuna mahali popote Yesu amesulubishwa? 19:18 kitabu cha Yohana.
Yohana 19:18 inasema wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu Yesu katikati
Hey. Sawa. Ehe. Alafu kisha nani huyo? Wapi? Kwa hivyo andiko limepatikana. Yesu amevaa nini, mwalimu wangu?
amesulubishwa
Na andiko lisema ya kuwa alikufa. Swali, kuna andiko lote Yesu alikufa? Mwalimu wangu tuko pamoja eh?
kabisa.
19:33 Yohana hapo hapo.
Inasema hivi, inasema lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa,
Ehe. Sawa. Walipomjia Yesu na kuona kwamba amekwisha kufanya nini, mwalimu wangu?
kufa,
Kwa hivyo Yesu amepatikana amevaa nini?
amekufa.
Na andiko likasema akazikwa. Swali, kuna mahali Yesu alizikwa? 42 hapo hapo mwalimu wangu.
Inasema humo basi, kwa sababu ni ya maandalio ya Wayahudi, wakamweka Yesu, maana lile kaburi lilikuwa karibu.
Hey. Sawa. Ehe. Kwa hivyo Yesu amepelekwa wapi, mwalimu wangu?
Kaburini.
Na maandiko akasema atavaa nini? Atavuka siku ya tatu. Ni kweli? Kuna mahali popote inasema Yesu alivuka? 28:5 kitabu cha Mathayo.
Mathayo 28:5.
Hivi ndivyo Biblia inafundishwa Bwana, si kusoma andiko moja tunakuwa hapo masaa mawili na ni andiko moja.
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope, kwa maana ninajua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Hey, malaika anawaambia msiogope. Soma.
Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Yesu hayupo hapa, Hey. Kwa hivyo andiko limetimia kwamba Yesu alikamatwa, Yesu alikufa, Yesu alisulubiwa na Yesu akafanya nini, mwalimu wangu?
Akafufuka.
Sasa kuna watu wanasema Yesu atakuja kufa. Kuna imani hiyo duniani Waislamu, mwalimu wangu. Waislamu wanasema Yesu atakuja kufa. Tunauliza maandiko, ni kweli jambo hili? 6:9 kitabu cha Warumi.
Warumi 6:9.
Hey.
Tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu
Hii ni andiko safi sana. Tukijua kwamba Kristo akisha kufufuka katika wafu kwa hivyo Yesu hafanyi nini tena?
hafi tena, hafi tena.
Hiyo ni Biblia inasema Yesu hafi tena. Si uweke kwa ile.
Haya, kimbia pia. Hafi tena, Yesu hafi tena,
Kwani hii waya hii ndio ingeingia pale.
hafi tena. Aya 1 2.
Waya inaingia pale kwa hapa.
Mada ya leo kifo cha Yesu. Aya,
Hii waya si imeingia.
maswali yanatarajiwa kutoka sehemu mbalimbali. Kama wewe ni Muislamu uko na swali, unaamini Yesu hakufa msalabani, umekaribishwa. Maana Waislamu ndio wanafundisha Yesu kaa kufa, ilhali maandiko yote yanasema Yesu alikufa msalabani. Kwa hivyo tunashangaa wataokolewa kivipi? Maana maandiko yanasema usipoamini kifo cha Yesu hauokolewi. Lakini wao kashapinga kifo cha Yesu, inakuwaje hapo? Balaa. Ndio unaona lazima maandiko yanasema wengine waokoeni na moto. Hiyo ni Yuda 1:22. Kwa hivyo kazi yetu si kuhubiria Wakristo tu, tunahubiria kila mtu, Budha, Muhindi, Muislamu, mpagani, shoga, dini zote, Rastafaria, wote wasiyekuwa na dini, maana ujumbe unaenda kwa kila mtu. Na yule mwenye anaona ujumbe huu Kulingana na vile ambavyo anaamini kidogo, si kweli, anakubalika kuja viwanjani. Hapa tuna vitabu vingi, tuko na Qur'ani, tuko na Biblia, tuko na vitabu vya dini mbalimbali, tuko na vitabu vya Wahindi, ili kwamba ukweli uweze kutathminika na watu waweze kujua kweli. Maana Qur'ani inasema katika sura ya 4 aya 157 ndani ya Qur'ani inasema Yesu hawakumuua wala hawakumsulubu. Wale wanaosoma kwa lugha ya Kiarabu, acha niseme kwa lugha ya Kiswahili kwanza. Qur'ani inasema sura ya 4 inaitwa Suratul Nisa ama sura ya wanawake. Waislamu wote wamefundishwa hivyo. Inasema kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mwenyezi Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakadhani kuwa ni Nabii Isa. Huo ndio Uislamu unafundisha. Inasema wa kaulihim inna katalna almasihi Isa ibn Maryam rasulullah wama kataluhu wama salabuhu walakin shubiha lahum. Waislamu wanafundisha hivyo kwa lugha ya Kiarabu, kwa lugha ya Kiswahili wanasema Yesu hakufa. Kwa hivyo mada hii iko na uzito, maana maandiko yanasema usipoamini kifo cha Yesu ujipange vile ambavyo unaingia mbinguni. Ndio unaona watu bilioni karibu bilioni 4 nukta kitu watu wameingia katika dini wasioitambua. Asante. Kwa hivyo ni wakati wa maswali na majibu. Karibu. Asante. Mama anauliza swali, nywele ya mwanamke inafaa kufunikwa? Inafaa mwanamke yupi? Maana sijui ni wa kanisa ama ni yule ako duniani. Unajua ni watu wawili. Wa kanisa anafaa kufanyeje kwa ibada eh? Haya. Eh? Si mimi nasoma hapa Wakorintho wa kwanza 11. Kwanza, wanawake wanaofanya ibada makanisani wako na option mbili. Maandiko yanasema Wakorintho wa kwanza sura yake ni ya 11.
Haya.
Wakorintho, barikiwa mtumishi. Mama anauliza swali hivi.
Naam, ako wapi?
Ni yule ameenda kusikia inakuwaje?
Angekuja tu aulize tu ili asaidie wengine.
Nafikiri mwalimu amefika, mama kuja uulize vizuri, maana alikuwa kwenye waya, anaweza kukusaidia vizuri tu. Uulize vizuri akisikia, alafu usiogope. Unauliza tu maana mtumishi mwingine anaanza kuwasha taa, mwingine anaanza kuweka
Haya. Mkaribishe kiti kabisa.
Mama nimempa mpaka kiti hivi.
Kabisa kabisa. Hapa tunapenda maswali ili watu wapate kuulizana.
Ndio huyo akuone. 1 2 Safi. Haya.
Haya, mpe mic. Hujambo dada? Weka mic vizuri hivi. Habari yako?
Mzuri sana.
Mimi naitwa Kasina, mimi ni Mkristo. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Gladys Kiatu.
Asante sana. Sasa swali lako Gladys ni lipi?
Nilikuwa nauliza hivi, mwanamke mwenye anamjua Mungu inafaa nywele yake ifungwe ama asuke ama achanue aende kwa kanisa?
Ndio. Ndio. Mwanamke ambaye anamjua Mungu inapaswa nywele yake asuke ama afanye namna gani anapoenda kanisani, si ndio? Si ni vizuri tuulize maandiko ama unaonaje?
Ni hivyo.
Maana maandiko yako wazi tuyaulize. Hebu mpatie microphone usikie sasa jibu lake. Mwalimu wangu, Timotheo wa kwanza 2:9.
Timotheo wa kwanza 2:9 kwanza.
Mwanamke wa Kikristo anapaswa kutembea hivyo ama anafaa kusuka ama anafaa namna gani? Soma.
Timotheo.
Unajua kuna wengine mwalimu wangu akishasuka akiweka hivi ama akitoka blow dry, malaya yote lazima ijue kwamba amepita.
Slay Queen.
Slay Queen lazima ajue, yaani watu wajue amekaa hivyo.
Hatari.
Tunauliza maandiko, hiyo jambo liko namna gani?
Timotheo wa kwanza 2:9. Msiseme hamkuwahi sikia.
Ehe.
Inasema ndani ya maandiko matakatifu.
Ndio.
Inasema na vivyo hivyo.
Vivyo hivyo ati kina nani?
Wanawake. Wanawake
Maandiko anasema wanawake.
wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri uchi wao, pamoja na adabu nzuri na kuwa na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele.
Ehe. Sawa. Maliza. Rudia hapo. Rudia tena. Mpe maiki. Kwa hivyo maandiko yanasema mwanamke si kwa kufanya nini?
Kwa kusuka nywele.
Kwa hivyo unaona kusuka nywele inafaa?
Hapana.
Haifai, si ndio? Sasa saluni ni za Mungu?
Hapana.
Hiyo si za Mungu. Unajua huo ndio ujumbe ambao watu hawataki kusikia na ndio ukweli wa maandiko. Maana unapohubiri ujumbe kama hata makanisani watu wanakuchukia, unaanza kuitwa majina, Sijui namna gani, sijui hii. Yaani unatafutiwa vitu zingine zote, lakini andiko liko wazi kwamba mwanamke mambo ya kusuka nywele hakuna. Umeshika hiyo? Na si kusuka nywele tu, imesema hata mavazi, avae mavazi ambayo ni ya kustiri mwili. Sawa eh?
Sawa.
Naanza kuonyesha andiko lingine pia.
Ndio hiyo nataka, kuna yenye sijasikia.
Haya, mpe.
Hiyo
Utatuambia ni gani? Mpe maiki mwalimu wangu.
yenye naongelea kuhusu mwanamke anafaa afunike nywele yake.
Kufunika nywele zake. Tunakuja hapo mwalimu wangu.
Sawa.
Haya, mpe maiki usikie mwalimu wangu. Mwalimu wangu, tunaangalia mambo ya kusuka kwanza. Petro ni wa kwanza 3:3.
Petero wa kwanza 3:3 inasema hivi, wacha nifike, ndio hii.
Soma. Ehe.
Hii ni wa pili, alafu nimefika wa kwanza, ndio hii.
Soma.
Inasema
Ehe.
kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yani kusuka nywele,
Ehe. Yaani, hebu mpe maiki. Kwa hivyo unasikia kitu ambacho Mungu anasisitiza kwa mwanamke mcha Mungu ni kitu gani?
Ndio hiyo. Asisuke nywele.
Kusuka nywele, si ndio? Kwa sababu gani? Mtu amalizia na andiko. Soma mwalimu.
yani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyo usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Ehe. Ndio. Kwa nini?
Kwa maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani,
Hivyo ndivyo waliojipamba wanawake watakatifu wa zamani.
waliomtumaini Mungu
Kwa hivyo walimtumainia Mungu.
na kuwatii waume zao.
Mpe maiki. Kwa hivyo unaona dada Gladys, hata chanzo kingi katika manyumba cha ugomvi kati ya mwanaume na mwanamke katika nyumba nyingi inakuwa ni kwa sababu ya mavazi, nywele, mavazi, sijui namna gani. Anataka avae vile yeye anataka kuvaa, hataki kuvaa kama vile Mungu anasema. Kwa hivyo Mungu amekataa mambo kama hayo.
Ni ukweli.
Ya kufunika nywele ni gani? Wakorintho wa kwanza mwalimu wangu 11. Anza andiko lake ni la ngapi mwalimu wangu? Ndio utakuwa hapo.
Alafu tundo projector inakuwaje? Haya, hapa tuende kwa bidii.
Anzia haya yake ni ya 4 kwanza mwalimu wangu.
Wakorintho wa kwanza 11 mstari wake ni wa 4.
Anzia hapo.
Maajabu ya maandiko ndiyo haya, maandiko ambayo watu wapendi.
Inasema nini? Saa hii maandiko au ukisoma kwa makanisani wewe unadhani utapendwa na watu?
Nani atatoa sadaka huko?
Uwezi. Ndio sababu unaona mkutano huu mwalimu wangu hatuombi mtu yeyote sadaka.
Tulijipanga,
Maana tutatangaza hiyo alafu tukwambie bariki kazi ya Mungu itakuwa namna gani?
itakuwa ina lillahi, itakuwa mtihani.
Wa inna ilaihi rajiun. Soma.
Nasema Wakorintho wa kwanza 11 mstari wake ni wa 4.
Inasema nini?
Kila mwanamume
Usikilize hapo Gladys, kila mwanamume
anapoomba au anapohubiri naye amefunikwa kichwa kama Mokorino, anaaibisha kichwa chake Yesu.
ndio Hebu mpe maiki. Gladys, umesikia hiyo?
Hapo nimesikia.
Kwa hivyo si wanawake tu, lazima tuangalie pia wanaume, si ndio? Maana wanaume wengi wanaangalia, angalia yule mwanamke vile amevaa vibaya, lakini wao wamevaa vibaya.
Ukweli.
Kwanza mwanaume kuomba ama katika macho ya ibada amefunika kichwa, maandiko anasema anaibisha kichwa chake, si ni kweli? Endelea na andiko, mpatie usikie.
Bali kila mwanamke
Bali kila mwanamke kama Gladys na wengine ambao wanasikiza, anaposali
anaposali au anapohubiri bila kufunikwa kichwa anaaibisha kichwa chake Kristo.
Mpe maiki. Kwa hivyo mwanamke akihubiri, maana wanawake si ati wamekatazwa kuhubiri, wameruhusiwa kuhubiri.
Ni ukweli.
Ile kitu wamekatazwa kufanya ni kuwa wachungaji. Hiyo ofisi ya mchungaji ati pastores, sijui shepherdess, haiko kwa Biblia. Hiyo ni ya shetani, hiyo si ya Mungu.
Ni ukweli.
Haiko kwa Biblia. Kwa hivyo mwanamke hajakatazwa kuhubiri, kuhubiri anaweza hubiri, lakini ofisi ya pastor, sijui bishop, hiyo si ya mwanamke. Na maandiko yanasema wakati anahubiri na hajafunika kichwa anafanya nini?
Anaibisha.
Hiyo ndio Biblia. Na si mimi naona umefunika kichwa, maana wewe umeelewa maandiko eh?
Endelea kwenda chini kwanza, kuna mahali nataka.
Oh, ni wapi hapo unataka? Haya, soma, mwalimu anasema uendelee kidogo kwenda chini. Haya, ndio maswali haya. Unajua watu lazima waulize maswali ndio wapate kuelewa. Na tuliwaambia huwa tuhubiri na tunatoa funga maspika tunaenda, hapana. Huwa tunafundisha kabisa. Anasemaje? Mpe mic. Anasemaje mwalimu? Aha.
Nimesema asante, kuna wenye tulikuwa tunaongea na wao nikawaambia hii mwandiko, wakasema hakuna.
Yes. Oh, wamesikia eh?
Wamesikia wako hapo.
Wako hapa karibu. Si uketi tu dada, bado wamesikia, si ndio?
Kwa hivyo utaenda kuwahubiria uwaambie Biblia imesema hivi.
Wako hapa?
Wanasikia, si ndio? Haya, iko sawa. Wewe uko na swali lingine?
Hapa.
Oh, wewe umebatizwa dada Gladys? Umebatizwa aje?
Ndani ya maji mingi.
Kama Yesu eh? Oh, unaenda kanisa gani mfano?
Naenda kanisa la Mungu.
Gani?
Church of God.
Eh?
Church of God.
Church of God. Oh, maiki ni yako, usipende maiki, unajua tunasaidiana.
Sawa.
Unaenda Church of God eh? Na Mungu ako na makanisa mangapi?
Sijui.
Hujui? Nikuonyeshe?
Nionyeshe.
Haya, mpe maiki. Mwalimu wangu 20:28 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Inasema jitunzeni nafsi zenu basi na lile kundi nalo lote ambalo Roho Mtakatifu ameweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu aliye hai, alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Ehe. Ehe. Mpe maiki. Kwa hivyo maandiko yanasema Mungu ako na kanisa ama makanisa?
Ako na kanisa.
Kanisa si ni moja eh? Sasa unaona ni kanisa gani? Maana mimi kanisa naenda kanisa inaitwa Seventh Day Adventist. Hiyo ndio kanisa langu. Wewe unaenda Church of God. Hapa kiwanjani saa hii Malaa. Hapa saa hii kuna makanisa mangapi? Saa hii tunaongea hapa.
Mingi sana.
Anasema hapa kwa kiwanja.
Mahali hapa tunaongea ni mbili sasa. Sasa ni mbili.
Si ni mbili? Lakini Mungu ako na kanisa ngapi?
Moja.
Sasa unaona ni gani? Seventh Day Adventist ama Church of God ni gani?
Si Seventh Day wala si Church of God. Hajaisema jina hapo.
Sasa ni gani? Si ndio tunaangalia maandiko, sasa ni gani?
Soma maandiko nisikie sasa.
Ndio tunaulizana. Maana kanisa la Mungu ni moja. Hapa mimi naenda SDA, wewe unaenda Church of God. Sasa hapa kwa kiwanja makanisa ni mangapi?
Mimi naenda hiyo kanisa la Mungu, hiyo Church of God.
Church of God. Oh, na mimi naenda Seventh Day Adventist, sio? Kwa hivyo hapa kiwanjani kuna makanisa mangapi sasa hivi?
Ni mbili.
Mbili. Lakini maandiko yanasema Mungu ako na kanisa ngapi?
Moja.
Sasa unaona ni gani? Tuelimishane. Maana mimi ningependa kuingia kwa hiyo yako, nikiona ukweli. Tuelimishane. Barikiwa sana. Tuelimishane. Church of God na SDA ni gani ya Mungu? Ukiwa na swali kuja ulize hapa, si kuongelea huko nje.
Mimi najua zote ni za Mungu, imani yako.
Imani yako? Hapana, haikui hivyo. Ampe mic usikie. Mwalimu wangu.
Mwenye taa kidogo pale.
Huyo kuna swali anataka kuuliza hapo, nasikia anaongea pale.
Alafu ushike na juu hivi ndio ikumulike.
Unajua kuna kitu ambacho lazima watu wafundishwe na waelewe. Maana ndio sababu unaona duniani makanisa yamekuwa mengi. Kwa sababu kila mtu anaposimama anakuja na mambo yake, anaanza kufundisha watu upotovu. Na ndio kitu ambacho Mungu hataki. Mungu anataka watu wafahamu kanisa lake. Kwa sababu kanisa lake linajulikana aje? 14:12 kitabu cha Ufunuo Yohana.
Inasema
Na kanisa la Mungu peke yake ndio linahubiri kwa ujasiri hivi unaona viwanjani.
hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu.
Sawa. Hao na nini? Mpe maiki dada Gladys. Kwa hivyo kanisa la Mungu la watakatifu linashika amri 10 za Mungu na imani ya nani?
Ndio hiyo. Ya Yesu Kristo.
Huko kanisani kwenu mnatunza amri 10 za Mungu zote?
Ndio hiyo tunazika sana.
Haya, ya kwanza inasema usiwe na Mungu mwingine ila mimi, si ni kweli? Mko na Mungu mwingine huko kweli?
Hatuna Mungu mwingine.
Ya pili inasema aje? Amri ya pili.
Tumpende Mungu wako.
Amri ya pili iseme, mpe asome. Amri ya pili iseme 20:4, mwalimu wangu.
Kutoka, usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Kutoka. Mpe mic, hiyo ndio amri ya pili. Hiyo ndio amri ya pili. Tusifanye masanamu. Huko kwa hiyo mko na masanamu.
Hakuna sanamu
Hata SDA huwezi pata sanamu.
Sisi hatuna sanamu.
Kwa hivyo wote tumepita mtihani, si ndio? Tuendelee amri ya tatu. Amri ya tatu inasema namna gani mwalimu wangu?
Inasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Mpe maiki. Huko mnataja jina la Mungu bure.
Hakuna.
Hata SDA tufanye hiyo, tunajua hiyo ni dhambi. Mpe maiki. Ya nne inasema namna gani mwalimu wangu?
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Mpe maiki. Huko Church of God mnakumbuka siku ya Sabato?
Kwa
Huko Church of God mnakumbuka siku ya Sabato?
ndio siku ya Sabato tunaikumbuka, lakini haikui venye imesemwa hapa. Kuna mahali pia walifunguliwa hiyo sheria wakati ilishindwa wana wa Israeli kufika Misri. Kuna wakati walifunguliwa hiyo sheria zikakuwa ni ngumu kwao.
Sasa swali linakuja hivi dada Gladys. Kwa nini amri ya kwanza usiwe na miungu mingine ila mimi hatujajadili? Amri ya pili ya masanamu hatujajadili. Ya tatu hatujajadili. Hii ya nne mbona tuanze kujadili?
Ndio nauliza, hata wakati Yesu alikuwa anafanya miujiza, alikuwa anazifanya mingi zao ikiwa ni siku ya Sabato, si ndio?
Si ndio?
Alafu
Kuna ubaya gani kufanya miujiza siku ya Sabato? Yesu.
Basi alikuwa anafanya basi kazi kama ndio kuna maandiko.
Mpe usikie. Unajua Mafarisayo walimuelewa vibaya. Wafarisayo walimuelewa Yesu vibaya. Yesu kuponya siku ya Sabato hakufanya kazi. Alifanya kazi ya nani mwalimu wangu? Nisomee kitabu cha Isaya 58 mstari wake wa 13. Kuna yule bwana alikuwa na sijui ameenda wapi, atarudi tu baadaye. Soma mwalimu.
Isaya 58:13 inasema hivi.
13.
Biblia inasema kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato.
Ndio. Gladys, unaambiwa ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato.
Usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu.
Yaani usifanye shughuli zako, uende chama, uende kuuza vitu, uende sijui kupika huko kwa mijengo. Usifanye anasa zako siku ya utakatifu wangu.
Inasema
Ndio.
ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima.
Ehe. Mpe maiki. Kwa hivyo siku ya Sabato maandiko anasema usifanye shughuli yako mwenyewe. Si ndio inasema Biblia?
Imesema hivyo.
Ukienda chama ni shughuli ya Mungu ama ni yako?
Ni yako.
Kwa hivyo hiyo utakuwa umefanya nini? Umevunja Sabato, si ndio? Na ukiponya mtu, ukienda kutembelea mgonjwa hospitali, ama wewe ni daktari uende kushughulikia mgonjwa, umefanya shughuli yako ama ni ya Mungu?
Hiyo ni ya Mungu.
Si ni ya Mungu? Kwa hivyo Yesu kuponya siku ya Sabato alifanya kazi ya nani?
Ni ya Mungu.
Hakufanya kazi ya nani?
Yake.
Wewe unafanya kazi ya nani siku ya Sabato?
Wacha niwaambie, wacha kesho na mimi nikuje na yangu maandiko.
Oh, kesho. Haya. Ni sawa, dada amesema kesho.
Maana Yesu alikuwa seremala, hakuwahi tengeneza kabati Sabato.
Hakuna siku Yesu alipatikana anapiga randa siku ya Sabato, hakuna.
Ama anapaka rangi varnish.
Hakuna. Barikiwa sana dada, barikiwa sana.
Mungu mbia mono, Mungu akubariki.
Barikiwa sana.
Amina.
Haya, kuna mwingine alikuwa na swali hapo. Sijui ameenda wapi. Amesema kanisa ya Mungu sijui iko namna gani. Kwa hivyo sijui kama kuna mwingine ako na swali tunapoingia kipindi kingine cha jioni.
Asante. Mama ajiandae kesho, Mungu ambariki. Ng'ombe anaingianga Sabato kwa shimo.
Na dada usiende, ungekaa hapo usikilize ujumbe huu. Maana huenda pahali unaenda ujumbe huu hujaifundishwa. Huenda labda umeambiwa nambari 666 ni COVID-19, sindano ya COVID-19. Ama ukaambiwa ni huduma namba. Utakaa kwa mkutano usikie vitu vya ajabu. Kanisa la Mungu peke yake ndio linafundisha hii. Ukiona kanisa malai haifundishi ujumbe huu, ujue si kanisa la Mungu. Toroka huko kama ndege mpya. Kanisa la Mungu peke yake ndio linafundisha tena ujumbe wa wakati, mtumishi wa Mungu, bila uoga, kwa sababu Mungu ametupatia kazi hiyo.
Tena bila uoga.
Akasema watu wahubiriwe, maana mwisho uko karibu. Historia ya dunia inafungwa taratibu, watu wapate kufahamu na wapate kusikia na wapate kuelewa. Jana tuliingia katika kitabu cha Ufunuo 17 kuanzia mstari wa kwanza na tukaona mambo ya ajabu sana. Mwalimu kuja.
Inasema akaja mmoja wale malaika saba mwenye vile vitasa saba akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi
Endelea kuja tu hivyo. Ehe, ndio. Sawa, ndio. Nao wakawa katika nchi wamelewa kwa mvinyo wa uasherati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Yohana akaonyeshwa mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana.
mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10.
Soma. Alafu
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
hebu kujeni muangalie mambo ya ajabu. Biblia inasema huyo mwanamke alikuwa na nguo ya rangi mbili. Yohana aliangalia rangi ya zambarau, alafu
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojaa na machukizo na machafu ya uasherati wake.
na nini naye ehe Alafu Yohana anaonyeshwa katika kipaji cha uso wa huyo mwanamke aliyeteka dunia mzima
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
gani? Na nani? Kwa hivyo kama hujawahi kusikia ujumbe kama huu, karibia uone maajabu ya Biblia. Maandiko yako wazi yanasema dunia siku za mwisho imeingia katika mtego wa shetani, na huyo mwanamke ameteka dunia mzima, hata hapa Malaa watu hawana habari. Ndio unaona malaika anamwambia Yohana katika Ufunuo sura ya 17 mstari wake wa 15, maana ameketi juu ya maji mengi. Maana yake nini? Sikieni maajabu.
15 inasema, kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona
Inasema Yohana anaambiwa yale maji ambayo amekalia yule mwanamke ni nini?
hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa
Kama hawa wako mala, kama hii iko hapa, na mataifa kama Kenya, Uganda, Tanzania, Zimbabwe, Amerika, Britain na hiyo ingine yote unajua, Na lugha kama yako Kikuyu, Jaluo, Ukamba, Marakwet na hiyo ingine yote.
na lugha.
Kwa hiyo dunia yote imekaliwa na lazima watu waweze kujua kweli. Mpango wa shetani watu wasijue kweli, lakini Mungu anataka watu wajue kweli, na watu wakijua ukweli kuhusiana na mwanamke huyo watafanyeje? Maana sasa tunataka kumtambua. Mwalimu wangu, soma kitabu cha Isaia ngapi ile, Yeremia na 51 mstari wake ni wa 6 na 7.
Naam. Yeremia 51.
Alafu hadithi yako yeye naona iko sawa. Yeye hapa tunaenda carpet kama jana. Watu wakijua kweli kuhusu huyu mwanamke watafanyeje? Maana inaitwa Babeli ya mwisho, imeteka dunia. Mungu analeta ujumbe, ujumbe wa kipekee, na ndio nikakwambia tangia juzi, ujumbe unaofunga historia ya dunia unapatikana katika kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo. Kama hujawahi kufundishwa wewe, anza kupiga hesabu, soma.
Inasema, kimbieni kutoka kati ya Babeli.
Mungu anaambia watu kimbieni kutoka katikati ya Babeli.
Kila mtu na ajiokoe nafsi yake.
Ujumbe wa mwisho, kila mtu ajiokoe mwenyewe. Kwa nini?
Msikatalie mbali katika uovu wake, maana ni wakati wa kisasi cha Bwana, atamlipa malipo.
Unaona, kwa hivyo malipo yanakuja duniani. Huyo mwanamke ni nani? Na ameteka dunia mzima, amekaa juu ya mnyama. Hiyo ni serikali iliyoanzisha ibada. Jana tumeona maana ya mwanamke ni kanisa ama ibada. Hebu somea watu hiyo. Ufunuo 19 mstari wake ni wa 7. Ufunuo 19. Mstari wake ni wa 7. Ufunuo 19 mstari wake ni wa 7. Mwanamke maanake ibada. Hii ni ibada na serikali, ibada na serikali, na imekamata dunia mzima, uongo wa mwisho duniani. Watu hawana habari. Kwa hivyo sisi tulio na ujumbe wa kweli lazima tuufikishe kwa haraka. Kwa nini? Maana shetani amekamata dunia, watu wasijue. Mwalimu, soma andiko.
Na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja,
Ndio. Harusi ya mwana kondoo ambaye ni Yesu imekuja.
na mkewe amejiweka tayari, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu.
Ndio. Ni nini? Asante. Kwa hivyo mwanamke anasimamia watakatifu. Ngoja mtumishi, subiri kwanza. Subiri kwanza nitakuita. Barikiwa. Kumbe iko hapo. Hapana, sio. Inasimamia watakatifu kanisa. Kwa hivyo mwanamke kanisa, mnyama maana yake serikali. Danieli aliwaona wanyama. Na hapa tuko na mnyama mmoja ameketi, mwanamke ameketi juu ya mnyama mmoja. Maana ya mnyama ni serikali ama ufalme. Huo ndio ufalme wa mwisho utakaotawala dunia ikipitia mwanamke ambaye ni kanisa, ni system ya ibada. Na mnyama maana yake serikali ama ufalme. Danieli 7 mstari wake ni wa 23.
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
Huyo Asante. Kwa hivyo hiyo ndio serikali ya mwisho na itaanzisha ibada na itatawala dunia mzima mpaka leo 2021. Shetani atadanganya dunia mzima kupitia system hii ya uongo. Yohana anasema katika Ufunuo 17 mstari wake ni wa 3. Mstari wake ni wa 3. Mwalimu, tufunue vitu alafu tupige hatua. Revelation 17 verse 3 inasema,
Akanichukua katika roho hata jangwani,
na ukuje uone mambo. Koja uone mambo. Haya, Yohana anasema akanichukua yule malaika katika roho hata jangwani.
nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Nikaona kanisa ama system ya ibada imeanzishwa na serikali duniani na inatawala mpaka sasa. Soma.
mwenye kujaa majina ya makufuru.
Yohana akaona majina ya makufuru. Jana tumeona maana ya kwanza ya kukufuru, mwalimu wangu.
Naam.
Na tukaona ni mwanadamu anajifananisha na nani?
Na Mungu.
Anajifananisha na Mungu, maana yake anakufuru. Na ukisoma ndani ya Biblia maandiko yako wazi, yule anakufuru anafananishwa na Mungu, anajifananisha na Mungu. Isaia 48 ama 40 mstari wake ni 25. Isaya 40:25. Ndio tunaangalia ujumbe wa mwisho duniani. Ufunuo sura yake ni ya 17. Ndio tunaona. Naona watu wanapita kwa mabasi wanashangaa vitu gani? Watu wa kanisa wanashangaa na Biblia. Maajabu ya dunia. Maajabu ya dunia. Watu wa kanisa wanashangaa na Biblia. Maajabu ya kipindi cha mwisho. Watu wanashika Biblia lakini hawajui Biblia iko na nini. Unaona wanapita hapa na basi. Imeandikwa Catholic School, Na anaangalia na meno nini? Yaani hajui na ako nayo kwa Biblia. Usimama hapo mzee nikuonyeshe vitu. Nimeona hapo watu wanapita na basi. Na ikiangalia basi imeandikwa Catholic School. Watu wanafungua madirisha. Na hiyo ni nini? Kwani huko mfundishangu Biblia? Hii ni maajabu ya dunia 2021. Watu wako na Biblia mzee na hawajui Biblia iko na nini. Mwalimu, huko andiko gani?
Naam. Isaya 40
Mstari wa 25. Hii serikali imekufuru. Maana ya kwanza, soma.
Mutanifananisha na nani basi
Mungu anauliza, mtanifananisha na nani basi?
nipate kuwa sawa naye?
Asema,
Asema yeye aliye mtakatifu.
kwa hivyo Mungu ni mtakatifu, hatuwezi na hawezi kufananishwa na yeyote duniani.
Ni mtakatifu.
Hapa kuna serikali, wanadamu ama mwanadamu amejifananisha na Mungu kwa njia gani? Ametumia jina ya Mungu. Yohana 17:11. Tunaingia direct injection. Alafu tuangalie vile wafalme wa dunia wameingia pale, watu wamezama kwa uovu wa mwisho duniani. Soma.
Wala mimi simo tena ulimwenguni,
Yesu anatoa ombi la mwisho, anasema hayuko duniani.
lakini hao wamo ulimwenguni,
Hawa wanafunzi ndio wanabaki duniani. Simama hapo mzee uone mambo ya ajabu. Soma.
nami naja kwako.
Yesu anasema narudi mbinguni kwake.
Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu,
Ati Yesu anaenda kwa nani? Yesu anarudi mbinguni kwa nani?
Baba Mtakatifu,
Angalia dunia. Angalia dunia hii. Dunia ya mwisho iko na Baba Mtakatifu ambaye anatawala dunia hii. Sasa huyo pia yuko duniani. Kuna mwingine mbinguni. Hebu maliza ile andiko. Yesu anasema mimi nakuja kwako mbinguni, Baba Mtakatifu. Maliza.
kwa jina lako ulilonipa.
Ati jina la nani hiyo?
Baba Mtakatifu.
Ni ya nani?
Yesu
Yesu anasema kwa jina lako Mungu wa mbinguni ulilo.
lako ulilonipa.
Nani wako na hiyo jina? Ni wangapi?
Wawili, Baba wa mbinguni, Yesu Kristo.
Wa kwanza, wa pili. Huyu alipewa na nani? Nani alimpatia hii? Niona wakati Mungu aliachilia corona mara ya kwanza ilipiga huko sana, ilipiga Italy na Marekani sana. Ndio sasa hiyo wanaita wafalme wa dunia kukusanya. Siweke hiyo, weka hiyo nimekwambia mtumishi, weka. Weka tuingie gia namba. Dunia imedanganyika na usikie. Kama hujawahi kujua uongo ambao uko dunia hii, simama nikuonyeshe. Weya, tunaomboleza dunia. Soma Isaia 24 mstari wake ni wa 20. Sikia mzee. Umeiweka. Weka, naitaka hapa, weka hapa. Dunia inaomboleza, sikieni. Watu bado wanaenda makanisani. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Sasa hujawahi kujua kweli, na Biblia inasema dunia inaomboleza kwa sababu gani? Weka hiyo. Soma mwalimu wangu, soma.
Inasema dunia inalewalewa kama mlevi,
Inasema dunia inalewalewa kama mlevi.
nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea,
Soma. Mzigo wa dhambi za dunia utailemea, wala Danieli alionyeshwa.
nayo itaanguka wala haitainuka tena.
Danieli sura yake ni ya 7 mstari wake ni wa 8. Danieli alionyeshwa hiyo serikali, sio Yohana peke yake. Angalieni na muangalie vizuri. Kama Wakristo tungesoma Danieli peke yake tungeokolewa birahisi. Peke yake hiyo ungesoma ungeelewa ukweli. Soma Danieli sura yake ni ya 7 mstari wake ni wa 8. Danieli akaonyesha serikali itakayoinuka duniani na kubadilisha dunia mpaka sasa. Soma.
Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
Alafu nayo ambayo maliza.
Na tazama, katika pembe hiyo mulikuwa na macho kama macho ya mwanadamu,
Mole. Shetani anataka kutawala dunia akitumia macho yake. Twende.
na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
Danieli akaonyeshwa pembe yenye macho na mdomo na hainaka masikio, haiwezi kubadilika. Jipange. Wewe ndio unajipanga, haina masikio, wewe ndio unajipanga. Ukijua ukweli chomoka kama ndege mpya. Sasa ako na macho na ndio sasa anatawala dunia. Angalia serikali hiyo, iko na macho, iko na mdomo kuzungumza na kutazama, lakini hawezi kusikia mambo ya kweli. Yesu akatuambia Mathayo 24 mstari wake ni wa 14 na mstari wake ni wa 15. Tunashukuru Mungu sana. Soma andiko. Na nikakwambia saa hii Kenya peke yake kuna TV stations nyingi. Si wahubiri wako nazo mwalimu wangu? TV nini?
Nyingi.
Station ni nyingi. Wakina Musili wako na zao, Kanyari yako na yake, Margaret Wanjiru ako na ingine, mwingine ndani Aviation Manyuru ako na yake, au ni wahubiri wakubwa Kenya hii.
Aviation.
Mark Kariuki ako nayo, Ng'ang'a. Lakini waambieni hivi, kama nyinyi ni mandume, wekeni hii kwa TV. Ati waweke nini? Ujumbe hii waweke hapo, kama hao ni dume, ndio tujue. Na hivi karibuni tunakuja kujua wahubiri wa Mungu, tunakuja kujua, si saa hii. Si saa hii. Saa hii kila mtu anahubiri vile anataka. Lakini Yesu alisema ujumbe wa mwisho uko wapi? Mathayo 24:14 na 15. Sikia.
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Hatuhubiri ati muamini saa hii. Tunahubiri msikie, tuende kwingine. Ushuhuda. Hiyo ukisimama mbele za Mungu siku ya mwisho, uliwahi kusikia? Ulifanya nini? Mnamalizana na Mungu. Sisi hatuhubiri ati ubatizwe saa hii uamini. Hiyo ni yako na Mungu. Sisi hatukuiti. Tunaona hii watu wote wamesimama hapa. Tunataka waamini. Hivyo tu.
Testimony.
Testimony. Tunaweka hii, kila mtu akondoe macho, asikie, tuende.
Wama alaina
Hapo hapo. Ina male
ila albalaghul mubin.
Mubin.
Hiyo ni Kiarabu Waislamu wameelewa.
Ujumbe tunafikisha.
Waamue.
Waamue. Yesu akasema ujumbe wa mwisho iko wapi? Soma.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu.
Basi Na yeyote mwenye anasoma Biblia sikia, wahubiri wengi hawasomi Biblia na hawataki. Wao wanatafuta mahali maandiko yanaitisha watu pesa na sadaka na kuvunja vunja laana, sijui hao zilitoka wapi Na nyota.
na nyota.
Niliona mwingine akisema nyota yako imefungwa, Mungu amenionyesha nyota, mtu amefunga nyota yako. Waganga ndio amejaa kwa TV waganga, unamlipa ka kitu, anafungua nyota, anafungua anga yako. Kama Mungu amemwonyesha nyota yako imefungwa, kwa nini Mungu hajawahi kumwonyesha ujumbe wa kweli unaofunga historia ya dunia? Shida iko wapi? Haya, soma ujumbe. Yesu akasema Mathayo 24 aya yake ni ya 15. Biblia.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu,
wale wanaishi 2021, tutakapoona chukizo la uharibifu
lile lililonenwa na nabii Danieli, Nabii Danieli, limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
ati lililonenwa na nani? ndio Nani anafahamu leo chukizo la uharibifu imeingia kwa kanisa? Nani anafahamu? Weya, serikali ya kwanza ya uongo, na we unacheza na dunia. Angalia, amekamata wafalme wa dunia, na unaangalia sasa hata dini za dunia, makanisa ya dunia wameachana na kweli. Watu wameingia kwa biashara. Unaona mtu ni pasta na bado wako na biashara, ni pasta na ako na magari kwa barabara. Ni mchungaji na Biblia imekataa mchungaji asikuwe na biashara ingine. Biblia imekataa. Kama wewe ni mchungaji, mchungaji. Lakini leo unakuta mtu mchungaji ameingia kwa biashara. Watu wameingia kwa kazi za dunia kwa sababu ya tumbo, wanatafuta mali, wameachana na ujumbe wa kweli. Kipindi cha mwisho. Na musikie vizuri. Mtu anaanzisha kanisa, unadhania ni kanisa. Hiyo ni pia, si tuko na Elai hapa, huyo Ng'ang'a, si tuko naye hapa? Si tunaweka hapa Ng'ang'a saa hii.
Sana.
Saa hii tu, ngoja dakika 2 nikuonyeshe. Usikie vile anasema. Yesu akasema itaingia kwa kanisa. Na Paulo akasema Wathesalonike wa pili sura yake ni ya 2 mstari wake ni wa 3, Danieli. Na ndio naona Wakristo wengi leo hawananga Biblia, wamepatiwa Biblia ndogo inaitwa New Testament Bible, inaanzia Matthew. Wangapi wameona hiyo Biblia kadogo hivi, Gideons, kanawekwa kwa mfuko ya nyuma? Nikuulize, hata wale Wakristo wamechapisha hiyo Biblia, hiyo Biblia iko na Danieli, ukiangalia si unaona wanaondoa ujumbe wa kweli. Unaona mtu anapewa Biblia na ni Wakristo wanapeana, chukua Biblia, chukua Biblia, mpatie huko, akapatia watoto wake. Sasa nataka Biblia iko na Danieli, maana Yesu alisema ujumbe wa mwisho uko kwa kitabu cha Danieli. Kwa hiyo usiingie kwa uongo wa dunia. Na ndio haina Danieli. Soma Mathayo 20 ngapi ile? Wathesalonike wa pili, Paulo akasemaje? Sura ya 2 mstari wake ni wa 3, Biblia.
Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote.
Mtu asikudanganye kwa njia yoyote. Yesu hatakuja mpaka mambo mawili yafanyike duniani. Ya kwanza,
maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu.
Namba 2,
akafunuliwa yule mtu wa kuasi.
Akafunuliwa ama akafichwa?
Akafunuliwa.
Hata wale walipewa ujumbe siku hizi ni kuficha ficha, hata wale walipewa.
Ya bana, wachaneni na pembe mdogo, msimuache ningeo. Hubiri Yesu, hubiri Yesu. Ng'ang'a. Kama ni kuhubiri Yesu, si tungebaki Sunday. Nini litutoa Sunday? Nini litutoa Sunday kama ni kuhubiri Yesu? Angalia watu. Si hata huko anahubiri Yesu.
Mahali nilitoka walikuwa wanahubiri kabisa.
Si wewe ulikuwa jeshi la wokovu?
Kabisa.
Si walikuwa wanahubiri Yesu?
Sana.
Leo Waadventista wenzetu tunahubirini Yesu, wachaneni na hii pembe mdogo. Kwani mnakulaga meza mmoja na pembe mdogo? Pembe mdogo ndio ujumbe wa mwisho. One. Inyie, nyinyi. Mungu atapiga watu viboko. Makanisa yote yanahubiri Yesu, Yesu. Yesu yupi? Yesu anahubiriwa katika ujumbe wa wakati.
Amen.
Ujumbe wa wakati sasa Paulo anasema, hebu endelea watu wasikie.
Akafunuliwa yule mtu wa kuasi, Mwana wa uharibifu, Yule mpingamizi,
Akafunuliwa nani? Nani? Serikali ya mpinga Kristo ifunuliwa, tuende.
Akiinua nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, Hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu Akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Anaishi wapi? Vatican. Wahubiri wakifika hapo wanavaa miwani ya mbao, hawaoni. Maandiko mengine yote ya kutoa sadaka, kupanda mbegu, hizo wanaonanga, lakini hiyo hiyo imesomwa, hiyo hawaonangi. Kama ni ya kuvunja uchawi wako nazo, wameona. Kama ni za kutoa sadaka, panda mbegu, Mungu atakubariki, wameona. Kama ni maandiko mengine wameona, lakini maandiko yanayosema mtu wa kuasi afunuliwe hawajawahi kuona. Kwa nini? Hiyo serikali imeteka dunia. Angalia na woi woi woi, kabla hujasema unahukumiwa, simama. Angalia huyo jamaa anasema anahukumiwa, nako katikati ya barabara, haoni trailer. Angalia huyo jamaa, yeye anaangalia mwenye anaumia, sema wewe wacha kutukoma, utagongwa na trailer, si utoke kwa barabara. Maana yeye haoni, huyo ni kumsaidia, anamsaidia. Si unaona mzee, watu wako hivyo. Leo watu wengi wako kwa barabara katikati. Wachana na sisi, wachana na sisi. Hata wakati wa Yesu dini zilikuwa na balaa, watu waliacha kweli wakaingia katika mafundisho yao, watu waliachana na kweli. Ndio unaona Yesu aliingia katika hekalu akabadilisha meza, anazigeuza geuza. Maana makuhani walianza kufanya nini? Walianza biashara kwa hekalu, si ndio walikuwa wanafanya?
Ndio.
Kwani sasa hivi wanafanya nini?
Hivyo hivyo tu.
Sasa hivi wanafanya biashara na maisha ya watu. Ndio, kwa mahekalu. Toa 100. Ukituma 100 nikiona jina yako nitakuombea. Watu wanatuma pesa, biashara inafanyika. Yesu angekuja leo duniani angefanya ibada wapi? Kwa Kanyari ama kwa Margaret Wanjiru? Sio unaona? Mnaigua wewe inywe, mnasikia hapo vizuri? Mnasikia eh? Sasa hiyo system ilipoinuka kwanza, hebu rudi Ufunuo 17 alafu tukuje tuweke video. Revelation 17. Kwa nini wahubiri wengi wameondokea ujumbe wa kweli? Na dunia inaenda wapi? Na kila Jumapili watu wako kanisani. Hata kila Sabato watu wako kanisani, ujumbe ulipotea. Wengine hawasikii mpaka leo. Unaambiwa msihubiri unabii nje, mtashtua watu. Hiyo watafundishwa kwa kanisa, kwa makambi. Ukienda kwa kanisa, kwa makambi, mnaangalia na meno. Unabii. Unabii unaanzia kichwa cha dhahabu, mikono na fedha. Hiyo ni unabii wa nje. Unabii umepiga hatua. Saa hii tuko kwa mambo ya corona. Saa hii tuko kwa mambo ya climate change, Glasgow. Wafalme wa dunia wako huko saa hii. Unabii umefika hapo na wameitwa na hii dume hii. Wanataka kuokoa dunia ambayo haiwezi kuokolewa. Mwalimu soma vitu.
17 ngapi?
Wapi? Andiko gani? Mstari wake ni wa kwanza. Soma usikie.
Akaja mmoja wale malaika saba vile vitasa saba akanena nami akisema, Njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu juu ya maji mengi,
mwenye Akisemaje? aketie amekalia dunia iliyo na watu. Soma.
Ambao wafalme wa nchi,
Wafalme wa dunia, mapresident wa dunia wafalme wa dunia wameingia katika kuzinifu naye,
wamezini naye, nao wakao katika nchi
wale wanakaa duniani raia
wamelevwa kwa mvinyo wa uasherati wake.
Ndio naona marais wote wakiingia ofisi lazima waende Vatican kukubaliana na mzee. Anasema mzee, tumekuja tunataka kuanza kazi, tupatie ruhusa. Ndio huyo, huyo ni Biden Marekani. Na wanavaanga nyeusi wakienda huko wanavaa nyeusi kwa huyo mama.
Na wanapatiwa idhini, wanaambiwa sasa enda uanze kazi. Ndio, kuna rais. Wote wanaingia na wanavaa nyeusi na wanaenda na wake zao. Mtu hawachi mke wake, na watu wanavaanga nyeusi. Na mimi sitakuonyesha moja, nitakuonyesha nyingi. Ujumbe wa mwisho ni moto, ni kama wa Elijah na Yohana Mbatizaji. Hii ni kali hii, hii inaishia kwa korokoro, unakatwa hata kichwa hii balaa. Ndio nikamwambia Kenya hii hakuna wahubiri bado. Wahubiri wale wako kwa TV ni wale wanachezea mahali pazuri, miujiza, Mungu akusaidie, utainuka, ng'ang'ang'a. Kama yeye ni ndume aweke hii. Mwambie aweke hiyo, na unaona hata yule alitoka rais wa Marekani alienda na mke wake. Wafalme wa dunia hao ndio wa kwanza kabla ya wewe. Alafu makanisa ya dunia imelala. Unabii ni kama taa. Kanisa ambayo haifundishi unabii iko na giza ama mchana. Petero wa pili 1:19. Wanafanya mzaha. Makanisa ni mingi kuliko hoteli. Hakuna hata moja iko na ukweli. Alafu ujipange ukuje uweke video hapa tuonyeshe watu vitu. Angalieni. Kama kuna mahali shetani amekita mizizi ni ndani ya dini. Ukidhania ni mchezo, ngoja. Si unaona huyo ni Obama? Angalia wengine. Na uone hata huyo alitoka zamani, pia alienda na mke wake. Mwalimu, soma vitu.
Inasema, Nasi tuna lile neno la unabii.
inasemaje? Wakristo wa kweli tuko na lile neno la unabii Unabii ni imara zaidi,
lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aa mahali penye giza.
Kumbe unabii ni kama taa inayong'aa mahali penye giza, mpaka na ile
mwafanya vyema kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
Huwa anaenda mmoja mmoja, mmoja mmoja, maana hiyo serikali ndio inatawala wafalme wa dunia, ndio wanapeana misaada, ndio wanapeana chakula, ndio wanapeana mipangilio ya kukutanisha dunia pamoja kwa ajili ya nambari 666, alama ya mnyama. Hii tutahubiri mpaka kwa kaburi ndani hii. Hata ukinipatia box speakers town katikati Nairobi tunahubiri. Yaani watu waone tu, kuona, kuamini ni juu yako. Hii wewe tunahubiri kama ushuhuda, ona. Wacha nikupatie. Nataka nikuonyeshe huyu mama ndiye ako na pesa zote za dunia. Huyu ndiye anapeana mikopo kwa marais. Hao marais wanapewa pesa nyingi. Mikopo inaenda kila mahali. Na makanisa imeuawa na imekufa kiroho kwa sababu wameachana na kweli, wameshawishika na system hii. Makanisa ya Jumapili kwisha yote, hakuna kweli. Wamebaki na miujiza, ishara, lakini neno ilitoka. Shetani hana kweli, shetani yako na miujiza na ishara, lakini ukweli hana. Sasa ndio nasikia come expecting a miracle. Na Ng'ang'a alisema hapa juzi, alisema hiyo makanisa yote inaitwa neno ni mavioski. Mwalimu, kuja uweke, waende ukae huko, wacha tusiseme sisi. Wafalme wa dunia. Hebu soma Zaburi 2 mstari wake ni wa kwanza. Alafu ile ya sauti ndio mtumishi sijui ni kama aliiweka kama inakuwaje. Hapa tuweke polepole. Hata hawa watumishi wameketi hapa, so wanaweza saidia. Haya. Wafalme wa dunia wanajipanga. Na uangalie kama wanajipanga wafalme wa dunia, dini za dunia zinafanya nini? Si watu wameng'orota makanisani. Watu wanaambiwa leo, amini Yesu, okoka, utaenda mbinguni. Sasa utaendaje mbinguni na dunia imenaswa kwa mtego? Si lazima tuondoke kwa mtego. Na ni Yesu yupi tunaamini? Ni yupi tunaamini? Leo wahubiri wanaambia watu funga macho nikuombee uokoke. Ndio wanaambia watu. Nimekutana na kijana mwingine ameokoka mara 5. Nimuulize, niliokoka mara 5. Uliokokaje? Nilirudia maombi nyuma ya mhubiri nikaokoka. Ah, hujawahi kuokoka. Hiyo ni maombi ya mhubiri. Katika Biblia hakuna mtu aliokoka hivyo. Ndio unaona wale walianzisha ibada za kuhubiria watu kwa TV, walikuwa wanaambia watu kama Pius Muiru, shikilia TV yako, rudia nyuma yangu. Na umeshika TV. Umeshika TV, alafu unarudia maombi. Ama kama wewe ni mgonjwa, unashika tumbo na unashika TV. Uko na mikono miwili kwa nyumba. Hebu angalia sarakasi zilianza. Umeshika TV
na umeshika
na umeshika tumbo. Sikia Ng'ang'a. Alafu nikwambie dunia inaenda wapi? Mtu wa nduthi, hata ukiendeshaga nduthi. Na hivi karibuni tutajua Kenya hii wahubiri ndio kina nani. Waacheni mchezo. Ni mambo ya. Na shetani hana shida na watu kwenda kwa ibada, hana. Shetani yako na shida na watu walio na kweli. Haya, Ng'ang'a unasemaje?
Polepole tu, takuja tu. Musikie kwanza. Ni makanisa ya watu iliyoko duniani. Na usikie vizuri. Haya. Hebu soma Zaburi 2:2 kwanza.
Inasema wafalme wa dunia wanajipanga,
Inasema wafalme wa dunia wanajipanga.
na wakuu wanafanya shauri pamoja
Wewe endelea kulala ukiona mipira Manchester na Arsenal mpaka saa 8.
juu ya Bwana,
Biblia usomi, shetani anakucheka. Endelea kuona movie za Afro Cinema, sijui DJ Afro, Biblia usomi, unangojea kusomewa. Wafalme wa dunia wanajipanga
na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana
wanafanya shauri pamoja, na itakuwa ni kinyume cha Mungu.
na juu ya Masihi wake.
Hiyo ndio siku utakuwa.
Ukipanda mti juu ucheze, nitakata mti chini, utaanguka na hiyo miti. Nataka kuongea na mabishop wala sana.
Hebu funga kwanza nionyeshe watu, niambie kitu ambacho kinafanyika. Ng'ang'a alianza kuwashambulia mabishop ambao wako na makanisa ya neno, amewapatia permit, huwa anachukua pesa huko kila mwezi. Sasa walianza kuinuka kinyume chake, akaweka summon na akaanza kuwahubiria wale mabishop wa makanisa ya Jumapili inaitwa Neno Evangelism ambazo ziko Kenya. Sikia vile aliwaambia.
Nasikia watu wanaongea sana. Mkipanda mti juu ucheze, nitakata mti chini, utaanguka na hiyo miti. Nataka kuongea na mabishop wale mko kwa kanisa yangu. If you are not going to respect my wife, I will kick you out of my ministry. Even if who you are. Even if hata kama watu na wewe. This time round, I will show you my power.
Haiongei.
Mwanamke yote katika huduma hii ambaye hataheshimu mke wangu, kesho badilisha kanisa yako. Kanisa yako badilisha, uite yako, utoke kwa hii yangu.
Oh, hiyo ni yako, okay.
Wajinga hawa. Mmenikuta kwa hii ministry na wake zenu hawa. Mmetajirikia hapa hapa kwangu. Stupid. Arrogant. Mmenikuta hapa hapa mimi nikihubiri na mkokoteni, mkatajirikia hapa kwangu.
Umesikia hiyo? Ni hapo pengine. Ni hapo. Chezesha. 1 2 1 2.
Chezesha hiyo, weka sauti. Sauti.
Leteni je. Generator itakuja sasa kweli.
Wewe tuweke.
Si lazima.
Nini?
Generator hiyo kitu ime. Kwa sauti imepotea.
Generator iko aje?
Generator iko sawa. Hebu zima hiyo. Zima hiyo kitu watu tena. Simkimbie.
Wacheni tubadilishe generator. Moto kidogo.
Wacha tuweke generator dakika 2.
Iko chini, ujumbe uendelee. Generator ikuje tu. Ama iweke pale ishughulikiwe.
Oh, ngoja, sitaji. Hiyo lazima hiyo. Amezima kuna lazima ndani.
Mtumishi, jambo bwana. Karibu sana. Generator, tumejimanijua generator. Hii kuna wakati moto haikula kidogo, sasa haijui kabisa. Umeangalia kama inaleta moto kwa hii nini? Extension.
One.
Haya. Kwa hivyo tunaangalia Ufunuo sura ya 17. Tunaangalia ni kwa nini shetani hataki watu wajue kweli, na vile ambavyo tunaendelea kukaribia mwisho ndiyo madanganyo yamekuwa mengi. Sasa angalia, tunaangalia system ambayo imedanganya dunia, na kando na hayo tunaangalia pia vile ambavyo wahubiri wanavyosema, watu waliachana nayo, na ndio unaona sasa dunia inaenda mahali ilivyo. Laana ya Mungu iko duniani, shida ziko duniani, na sio Kenya peke yake, kwa sababu system ya Kiroma ni system ya ajabu. Mwalimu wangu, Wewe ni wewe nasubiri.
Ndio. Inasema
Yeremia 5:30.
Jambo la ajabu, la kuchukiza limetokea katika nchi hii.
jambo la ajabu na la kuchukiza Imetokea Kenya katika nchi hii.
Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wao.
Watu wanatawala hao manabii na makuhani kwa msaada wa Hawa watu ndio wanatoa huko.
hao.
Soma.
Na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo.
Watu ndio wanapenda mambo iwe hivyo.
Nanyi mtafanya nini mwisho wake?
Unaona, ni watu wanapenda iwe hivyo. Watu wameachana na kweli na bado wanasapoti uongo duniani. Watu wanaendelea kujenga Babeli na Mungu anasema Babeli inaporomoka, na ndio uone sasa Mungu ghadhabu yake iko duniani kwa sababu hiyo. Sasa soma Isaia 30 mstari wake ni wa 10. Mwalimu wangu, hebu weka ile slide kidogo. Kaa tu hapo. Weka ile slide kidogo tu nionyeshe. Isaia 30 mstari wake ni wa nani? Isaia 30 mstari wake ni wa ngapi? Mstari wake ni wa 10. Soma.
Inasema Isaia 30 mstari wake ni wa 10.
Piga vitu.
Waambiao waonaje?
Wanawaambia watu, overseers, waonaji, watu wanawaambia msione unabii
msione, na nora ini haubi.
Au.
Inasema hivi.
Msione,
msione. Samahani, wacha nirudie kidogo.
Endelea tu hapo. Msione, wanaambia
waambia waonaji msione Na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki.
na nani? Wanaambia watu msitoe unabii wa Danieli.
Tuambieni maneno laini,
tuambieni mambo laini.
Hubirini maneno ya danganyayo.
Watu wahubiriwe mambo inadanganya, mambo laini inatubembeleza. Utaendesha gari, utaendesha gari, utajenga ghorofa, biashara yako itapanda. Mungu amenionyesha watu 10 wakileta 1,000, kila moja 1,000 moja, watakuwa na biashara za juu, biashara ze. Tuhubirieni mambo laini, tuelezeni mambo yanayotudanganya. Juzi Pius Muiru akasema wale watapeleka ngiri 10 10 kwa gari yake wananunua gari kesho yake. Si walipeleka? Watu walipeleka sana. Si ndio? Si watu wanataka. Hiyo ni kikundi cha pili cha watu wameondokea ujumbe wa kweli, na Yesu alisema dunia itamgeuka na itakubaliana na mwingine, na ibada za leo zitanyamazia ujumbe wa kweli, na Yesu anasema ifunuliwe, na watu wamekataa, watu wamekatika katika uasi na uongo na giza na shida. Na ndio maana serikali ya Roma inapoendelea na kazi, yeye hana hasara, atakusanya wafalme wa dunia na pia atakusanya makanisa ya dunia. Slide yako ya makanisa. Pia atakusanya makanisa ya dunia. Wewe unadhania ni mtaha? Na nikakwambia jana makundi matatu ya watu wanaoenda makanisani. Kikundi cha kwanza ni nani? Ni wale wamekuja kuona miujiza peke yake. Hao hawajakuja kuona kitu kingine. Hiyo tulisoma katika Mathayo 12:38. Wacha aweke vitu. Mathayo 12:38, kikundi cha kwanza. Kikundi ya kwanza hiyo ni ya watu. Mwalimu wangu, Ni wewe nasubiri.
Naam. Mathayo 12 Inasema 38.
38.
Mathayo 12.
Ni wewe nasubiri.
Hapo baadhi ya waandishi 1 2. Asante. Hapo baada ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako.
Kumbe walikuja kwa Yesu wanataka kuona nini?
Ishara kwake.
Hawakuja ati wanataka ukweli wafundishwe. Hao wanamfuata Yesu maana kuna ishara inafanyika, wanataka kuona haya watu wamepona, kai wewe nini? Hata wao wako hapo wanataka kuona ishara.
Endelea usikie.
Akajibu akawaambia, kizazi kibaya cha zinaa chatafuta ishara,
Kizazi kibaya na cha zinaa huwa huwa kinatafuta wala
chatafuta ishara, ishara, wala hakitapewa ishara.
Si unaona? Unaona mahali Baba Mtakatifu ameketi, ameketi katikati ya makerubi. Hiyo ni Zaburi ngapi? 90 mstari wake ni wa pili. Ameketi katikati ya makerubi, amechonga moja hapa na moja. Nani anakaa katikati ya makerubi? Ni nani? Si ni Mungu? Si ndio? Katika Biblia, si unaona kiti yake ameweka makerubi huku na huku. Yeye ni Mungu duniani. Ngai wa gũkũ thĩ, huko duniani. Ndio huyo. Mwalimu soma.
Isaya 90, Zaburi 90 mstari wa ngapi mwalimu?
Wa kwanza sijui.
Wa kwanza. Wewe Bwana umekuwa makao yetu, kizazi baada ya kizazi.
Ndio.
Mstari wa pili nasema kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia. Na tangu milele hata milele ndiwe Mungu.
Mwalimu endelea.
Wamrudishe mtu mavumbini.
Asante. Kwa hivyo tulia, sio hilo andiko. Sasa ukisoma ndani ya Biblia, kabla tujaweka video nyingine, inaonyesha vile ambavyo system ya Kiroma imeharibu dunia. Si unaona hiyo sanamu hiyo, pengine iko ng'ambo, na kuna ingine hapa Komarock, mahali watu wanaendanga kuona Maria, mwingine ako na hapa simiti imepakwa rangi, watu wanaenda kuangalia simiti. Unaona vile dunia inaenda kuangalia mawe imepakwa rangi. Zaburi 99 mstari wa kwanza.
99 mstari wa kwanza.
Ate Mungu anasema ujitenge na uongo, atakulinda na korona.